Taarifa ya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo tarehe 2 Julai 2017 ameweka jiwe la msingi la kuzindua kazi ya mradi wa ujenzi, ukarabati na upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam utakaowezesha bandari hiyo kuhudumia meli kubwa na kuongeza kiasi cha mizigo ikilinganishwa na hali ilivyo hivi sasa. Tupate taarifa zaidi.
Hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi imefanyika katika eneo la bandari hiyo jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa, Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage, Balozi wa Uingereza hapa nchini Sarah Cook na mwakilishi wa Benki ya Dunia Bibela Bed. Rais Magufuli amebainisha kuwa serikali ya awamu ya tano imedhamiria kuboresha bandari zote nchini, lakini ameitaka TPA na mamlaka ya mapato nchini kuongeza udhibiti wa mizigo inayoingia na kutoka kupitia bandari kwa kuhakikisha mizigo hiyo inakuwa halali na inalipiwa kodi ipasavyo. Aidha, Dr. Magufuli amewataka Watanzania kuunga mkono juhudi kubwa zinazofanywa na serikali kupigania maslahi ya nchi na ameonya dhidi ya baadhi ya wanasiasa ambao wamekuwa wakibeza juhudi hizo pamoja na juhudi za kukabiliana na uhalifu ambao wamewaua raia wasio na hatia pamoja na askari polisi.
Uzalendo ni muhimu, lakini niwaombe pia na wanasiasa ambao wameshindwa kucontrol midomo yao, na saa nyingine wanazungumza hata mambo wasiyoyajua. Unakuta mwanasiasa anazungumza, anasema hawa watu wamekaa mno lockup, anashindwa kuelewa hata ndugu zetu wa Marekani wale wabaya walikaa Guantanamo miaka kuliko hata mwaka mmoja. Lakini wanaposhikwa hawa watu ambao wanahusika na mambo ya ajabu katika nchi, kuna watu wamekufa kule zaidi ya 35, maaskari zaidi ya 15, na wanaohusika ni pamoja na hao. Mtu anatoka pale anakwenda anazungumza kwamba wamekaa mno. Unaweza ukaona by implication kwamba huyo lazima anahusika kwa njia moja au nyingine.
Sema baba.
Wasitufanye tukafika hapo, kwa sababu wataumia. Wajifunze kufunga midomo yao wakati serikali inafanya kazi yake. Hii na send message ili kusudi wa Tanzania waelewe tuna mambo makubwa katika nchi hii tunayoshughulika nayo, na ndio maana imekuwa ni mzamzaa. Unakuta saa nyingine mnashughulikia rasilimali za Watanzania zinavyoibiwa, unakuta mtu mwingine anapinga hadharani kwa sababu amepewa vijisenti.
Ujenzi, ukarabati na upanuzi wa bandari Dar es Salaam umepangwa kufanyika kwa miezi 30 kuanzia sasa kwa gharama ya shilingi bilioni 926.2, ambapo kati yake shilingi bilioni 132 zinatolewa na serikali ya Tanzania, shilingi bilioni 770 ni mkopo wa masharti nafuu kutoka Benki ya Dunia na shilingi bilioni 24 ni msaada kutoka shirika la maendeleo la Uingereza DFID. Ezekiel Mambopo, Dar es Salaam.